Bana, jipigie makofi kama kweli wewe ni mwanaharakati wa kweli, namaanisha ya kwamba unapambana kwa ajili ya maisha yako na wale wote ambao wanakutegemea wewe. Huo ndio binadamu. Na jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, uhai pamoja na pumzi. Hamna kitu kingine ambacho tunaweza tukamshukuru Mungu zaidi ya hicho, kwa maana alivyovifanya kwetu kuna muda haviendani hata na ambacho tunakishukuru hapa. Unajua maneno huwa hayatoshi, hata ukitoa fedha zinaweza zisitoshe. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Godlisten Muro. Tunao mengi ya kimichezo ambayo tunakwenda kuyajadili humu ndani. Ukiona Godlisten yuko hapa, basi tegemea takwimu, statistics si takwimu kwa Kiswahili. Tukisema hesabu
Mathematics.
tumemaliza. Kwa hao yote wayategemee humu ndani kutoka kwa Godlisten Muro.
Hiyo ni yale yale. Yes.
Kwa
Mahistoria, matactics, masayansi.
Hivi na mpira ni hesabu.
Mpira ni kila somo unalolijua wewe.
Mpira.
Siku moja nitakwambia kwa sababu gani football ni, yani michezo tu kwa ujumla ni kila kitu.
Ni geography, ni history, ni civics, ni everything.
Ukishasema geography, si lazima utaniambia Ivory Coast inapatikana wapi?
Okay.
Si magharibi mwa Afrika.
Kisema civics ni siasa, si ndio?
Si geography ipo kwa sababu ipo kwa sababu si kwa nini lazima tuulizie anatoka nchi gani?
Siasa zimo ndani ya mpira.
Ni raia wa wapi? Si ndio? Anakuja hapa kibali anapewa wapi? Si ndio uraia wenyewe? Physics, law of gravity ile ya Newton. Kitu kikienda juu lazima kifanye. Ukiupiga mpira si utarudi chini?
Bwana.
Chemistry ndio inayozungumzwa kwenye muunganiko. Yaani timu itakuwa na keeper, defenders, viungo pamoja na nini? Sababu chemistry ni muunganiko wa atom kutengeneza kitu au element kutengeneza kitu. Kama maji yanatengenezwa na hydrogen na oxygen. Kwa hiyo zile channel, kwa maana vipande vinne, goalkeeper, walinzi, viungo. Haya, utasema biology ndo kila kitu sasa hapa kwenye nutrition. Lazima ule, ushibe, mwili wako ukiongezeka weight, hutaweza kukimbia uwanjani, lazima control weight. Vyakula gani ule kwa ajili ya nguvu, utaambiwa carbohydrate. Vipi ule kwa ajili ya kutengeneza kinga ya mwili wako, utaambiwa vitamins, sio? Ukitoka hapo nini kingine? Commerce. Si biashara inafanyika ya footballers.
Tunaweza tusimalize Godlisten.
Bookkeeping. Si tunazungumza habari ya mahesabu ya mapato na matumizi ya vilabu. Si bookkeeping hiyo? Kuna kingine mzee wangu?
Tumemaliza. Kwa sisi tunaojadili mpira bwana, tunajadili masomo yote ambayo wewe uliyasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Na historia ndo kabisa, yani historia ndo ikwepi kwenye football.
Bwana, naomba niwataje Yas. Hawa ndio ambao wametuwezesha sisi. Ukitutazama hapa tulipokaa ambako tunangarishwa na pako, kwa nyuma utaiona kuna router ya Yas.
Sawa.
Router hii bwana ilikuwa inapatikana kwa kiasi cha Tanzania shilingi 250,000 na kwa sasa hivi inapatikana kwa shilingi 99,000 na sio kwingine, ni hapa Data Sports. Sisi tunazo na tunaziuza, na ukihitaji tuweze kukuletea tunakuletea. Ukihitaji kuzifuata studio utazifuata. Ukiwa mkoani unatupigia tu, tutakupa taratibu. Moja ya ofa kubwa au kitu kikubwa ambacho amekifanya Yas katika router hii ya 99,000, ndani kuna betri, kwa maana ya kwamba hata umeme ukikatika sio shida kwako. Alafu unajua kuna ile wanasema unatumia internet kichoyo. Sasa kwenye router ya Yas utatumia kichoyo zaidi ya device 30 unaunganisha. Nikisema device nazungumzia simu, kompyuta, zile zote ambazo zinahusu internet, kwa maana zinaweza zikafanya kazi na internet.
Yes.
Unaweza ukaconnect kupitia router hii ya Yas. Kwa hiyo tupigie sisi Data Sports, tufanye biashara, tukupe kilicho bora kama ambavyo siku zote umekuwa ukitazama kilicho bora. Bwana, story kubwa ni Msimbazi.
Oh yes.
Ya Msimbazi timu tayari imeshaelekea nchini Misri kwa mafalao.
Yes.
Anakotoka mchezaji bora wa EPL, mimi napenda kumuita hivyo, Mohamed Salah. Kama wengine wanaye mwingine it's okay, ila to me licha kuwa shabiki wa Arsenal, ila yule ni mmoja wa wachezaji ambao tukikutana na Liverpool huwa anafikiria kwa kiasi kikubwa sana.
No. Mohamed Salah.
Cutting tu mguu wa kushoto kasogeza mpira mbele. Shughuli anayo David Raya. Sasa licha ya kuelekea kule, wachezaji ambao wameondoka nao wameondoka kimafungu mafungu, bado hamna taarifa kuhusiana na mchezaji wao Elie Mpanzu Kibisawala, na yapo tu maneno huko mtaani mtaani.
Yes.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao yes wameondoka na kikosi cha Simba, lakini wanaonekana hawastahili kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Tofauti na hivyo bado tutatazama mimi na wewe hapa kiufundi wakina nani wanapaswa kuongezwa katika kikosi cha mnyama.
Yes, of course, kwa maana ya Jean Florent Ibenge, mwanangu Florence, ni kweli. Nilipata wasaa kuzungumza na kiongozi mmoja asubuhi ya leo. Ni mwandamizi lakini pia ni mdau wa muda mrefu ambaye anaifahamu Simba in and out na anashirikiana nao kwa shughuli za kila siku.
Yeah, sure.
Akanieleza Muro, pamoja na kuwa timu inaondoka kwa mafungu, Anasema kikosi cha wachezaji 11 tu ndo kimeondoka. Yes, lakini kuna wengine wataondoka kulingana na taratibu zile za visa, si passport, masuala ya vibali na kadhalika. Lakini wengine kuna kumalizia zile deals, maslahi hapa na pale, signatures na kadhalika ili kurasimisha kabisa.
Sawa.
So moja kati ya vitu ambavyo nilizungumza naye kwa upana, nilitamani kufahamu, je, wao kwa mpaka hapa walipofikia inawezekana usajili umekamilika, labda zinasubiriwa tu ni utambulisho wa baadhi ya players ambao bado hawajatambulishwa, ama inawezekana kuna players bado wapo lakini thank you zao hazijatoka lakini ziko mbioni, ama kuna wachezaji wanabakia pale 50 kwa 50 kwenye mizani.
Sure. Yeah, sure.
Huku kuna jiwe la kilo moja na huku kuna sukari kilo moja. Ukiweka pale lazima mzani una balance. Kwa kuna players ambao wako 50-50. Of course tukianza na hawa 50-50, kuna players alinieleza kwamba ukiangalia kiukweli kwa namna walivyokuwa na msimu uliopita na walivyoumaliza na mwalimu the way ambavyo ameridhishwa ama hajaridhishwa na anaona namna gani ambavyo anaweza kwenda nao, inaonekana kuna baadhi ya wachezaji waliwasha sana msimu uliopita kwenye dakika za mwisho, wakiwemo kuna Joshua Mutale.
Sure. Yeah.
Joshua Mutale pia anatajwa kwenye 50-50. Inawezekana akabaki, inawezekana akaachwa.
Sure.
Lakini kumbuka haya ni mambo ya kimkataba. Hatuzungumzi vitu tu kienyeji. Hawezi tu kusema leo namwacha Florence, tutarudi kwenye makaratasi, umbakiza muda gani wa mkataba? Labda ni mwaka mmoja. Tukikuacha nini ambacho sisi tutaingia gharama, ama wewe utaingia gharama, ama sheria itakuwa inazungumza nini, ama kanuni kwenye mkataba wetu. Kwa hiyo kwa Joshua inawezekana aliumaliza msimu vizuri, aliwasha sana kuanzia mechi za CRDB, za ligi pamoja na zile za shirikisho mpaka finali. Lakini anatazamwa sasa kwenye msimu mzima, kipande kikubwa cha msimu hakuwa na performance nzuri. Na ndio maana unaona kuna players wameanza kuingia.
Yeah, sure.
Balua tayari unakumbuka tayari anaelekea nchi za Ulaya Mashariki, ama naweza tukasema ni Asia. Ukitazama Balua, Mutale, unakumbuka Karabaka alikwenda Namungo. Hapo utamgusa pia Ali Salim golikipa ambaye kulikuwa kuna tetesi anaweza kwenda Namungo kwa mkopo.
Yeah, sure.
Unakumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Kwa kuna players ambao walikuwa wanahusishwa pia na kutolewa pia kwa mkopo. Si nyakati zote tu utamwacha mchezaji. Inaweza ukawa ukichungulia kwenye daftari la mahesabu unaona ikitokea nimemcancel moja kwa moja nitaingia gharama mimi za kulipa kipengele cha mkataba kilichosalia. Lakini ikitokea mkataba umeisha tutakuwa tumeachana ile mucho kabisa, kwa maana ya pande zote mbili. Lakini kuna players kama hawa akina Omari Omari, alitoka Mashujaa, zamani alikuwa Prisons, alikuwa midfielder mzuri sana kwa hizo timu mbili, Prison na Mashujaa. Lakini msimu uliopita Simba, hata nyakati chache alizopewa nafasi hakuwahi kuonyesha ubora ambao inawezekana Simba walimuona nao kwenye timu zingine ambazo alikuwepo, hizo tumezitaja Mashujaa na Prisons. Kwa hiyo inawezekana Omari Omari, Joshua Mutale, anazungumzwa Valentino Mashaka. Kumbuka pia ni striker aliyesajiliwa mzawa ili kuja kubato na Mukwala pamoja na Ateba kwenye namba. Lakini utaona ameondoka kwenye msimu na mabao mawili tu ambayo aliyafunga mwanzoni mwa msimu, mechi dhidi ya Fountain Gate na dhidi ya Tabora.
Kabisa.
Nje ya hapo hakukuwa tena na nini na performance nyingine bora kutoka kwake.
Nzuri. Yeah. Yeah.
Kwa hata Valentino Mashaka inawezekana ni eneo lingine la wachezaji ambao wanaweza wakapewa labda ule mkono wa either mkopo ama thank you, ama wakabakia 50-50 kulingana na kocha anaenda kuona kitu gani. Na sio wakati wote player anayesafiri kwenye kambi ya pre-season inamaanisha huyu atakuwa sehemu ya timu msimu ujao. Inawezekana tunakuwa tuna idadi fulani ya wachezaji ambao watusaidie pia kuwa na pre-season nzuri. Wakati pre-season inaendelea, negotiations zinaweza zikawa na vilabu vingine kwamba huyu 1 2 3 mnaweza mkatusaidia apate labda hata game time kwenye timu yenu, kama walivyompeleka Karabaka na Mungo.
Kabisa.
Inawezekana ilikuwa inawasaidia pia kupata game time na mchezaji kujenga uwezo wake. Chasambi inawezekana bado yuko kwenye mpango mzuri wa mwalimu, kwa sababu game alizokuwa anapewa kiukweli alikuwa anapambana na anaonyesha kwa kiwango cha juu.
Kabisa.
Yes, Shefondo tayari unaona dili yake. Lakini 50-50 nyingine ambayo bwana mkubwa alizungumza Ilikuwa ni kwa Leonel Christian Ateba. Pamoja na mabao 13 aliyomaliza naye, pamoja na kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walihusika kwenye penalties nyingi za Simba. Penalty 7 akifunga 6. Yeye na Jean Charles Ahoua walikuwa na penalty 6-6 kati ya zile 12 za mabao ya Simba, lakini na mabao mengine aliyofunga plus kwenye michuano ya kimataifa. Alikuja kama striker ambaye anabeba matumaini makubwa, lakini kuna nyakati alipitia kwenye ukosoaji mkubwa kulingana na performance. Na performance ya striker sio upigaji wa pasi mzee. Sio habari ya kutia mwili watu, sio habari ya kuhold mipira. Ukiulizwa tu striker performance yake haikuwa nzuri, watu wanachungulia kwenye neti, mipira ilikuwa inadumbukia. Yaani hatuwezi kusema Florence alikuwa na performance bora sana kama striker yetu msimu uliopita. Afu ukaulizwa sasa hiyo performance yenyewe ilikuwa ni ipi? Ah, mwanangu amepasia sijui ngapi, amekaba, ameanza kufanya pressing.
Sasa usibeki au kiungo.
Brother, wewe ukishaitwa striker, mimi binafsi, mimi Muro, mdau wa mpira, mpenzi wa mpira, striker kwangu mimi mzee, ukiniambia na performance nzuri, idadi ya mabao.
Kazi ni moja.
Ukiniambia alikuwa na performance mbaya, idadi ya mabao. Only that. Kwa hiyo inawezekana na yeye akaingia kwenye kundi.
Maliza.
Sasa ni kwa nini players hao tunasema ni 50-50? Hutaweza ku overload kikosi na watu wengi ambao watabakia tu kwenye timu bila sababu.
Kabisa.
Ndio maana leo Simba ametambulishwa Maurice Abraham. Sio? Ndio maana leo hii Simba iko Semfuko, ambao zote ni receipt hapa Data Sports tulipiga before.
Tulishamaliza sisi.
Inawezekana sajili zote zilizotokea msimu huu kwa timu zote tulishamaliza hapa before. Kwa hiyo Maurice Abraham, Semfuko tena tulipiga mimi na wewe, Alassane Kante kwa maana Maodo, unamzungumza Rushine De Reuck, lakini pia kuna players ambao nimeambiwa kwenye kundi la pili litakalosafiri ndio miongoni mwao ni players ambao mashabiki walitamani kusikia kweli bado tuko naye, Kibi Sawala Elie Mpanzu.
Alassane Kante. Rushain. Yeah, sure.
Inasemekana pia naye atakuwa kwenye kundi lingine litakalosafiri kwenda kujoin na pre-season. Humo ndani sasa ndio anatajwa pia kwenye kundi hilo mtu kama Neo Maema. Midfielder mchezeshaji, midfielder mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns. Hapo hapo kwenye kundi hilo anatajwa Khadim Diaw Mauritania kutoka Al Hilal. Kwenye kundi hilo hilo anatajwa mtu wa kuitwa Jonathan Sowah ambaye inasemekana tayari kila kitu tayari, imebakia tu utambulisho. Kwa hiyo utaona basi hilo ni kundi lingine ambalo linamalizia taratibu mbalimbali za usajili na kadhalika ili waungane na wale wengine 11 waliosafiri. So inawezekana kwa mujibu sasa wa kile ambacho nimezungumza na huyu bwana ambao namuhifadhi kwa jina kwa faida ya tunasema kwa faida ya nini?
Dominant source.
Kwa faida yake pamoja na usiri wa taarifa, lakini kutupa tu ile overview ya nini ambacho kinaendelea, baadhi ya wachezaji gani hawa ambao tumewataja, inawezekana wakawa na 50-50 kubaki ama kuondoka, plus hawa wanaoingia watatakiwa wakute nafasi zilizo wazi waende kuzijaza.
Yake na wewe pia.
Leo hii Simba huna nani? Shefondo. Huna nani? Shabalala. Huna Ngoma.
Una Fernandez.
Huna Fernandez Mavambo Debora.
Una Valentino Nouma.
Huna Valentino Uma. Huna Okejepha Augustine.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unaona hilo kundi Kibu wenyewe inaweza kuwa hati hati. Sasa alikuwa amerejea?
Ni japokuwa nimeona amerejea Kibu nafikiri.
Yes, alikuwa trials. Kwa hiyo unaona hilo kundi sasa na hili linaloingia ndio linakupa sababu milioni kwa nini kuna kundi la wachezaji 6 mpaka 7 inawezekana wakala kisu pale, kwa maana kwenye karatasi cha bwana sikia, nenda kwa mkopo, bwana sikia, hapa sisi tushakunguta mikono, bwana sikia, ka prove tena, alafu tutaangalia wakati mwingine, bwana sikia, wewe baki hapa, tunaamini next time unaweza ukatupa tena kwenye uwezo. Mwanangu tusiende sana, tunatosha.
Hapo nilikuwa na swali la kuongezea lakini kwa sababu umesema mwanangu tusiende sana. Tusije tukaharibu.
Bado dirisha la usajili ni kubwa. Kwa hiyo mzee wangu tuna mengi, tukiyamaliza leo kwenye pipa, bado kuna visufuria vingi sana.
Yeah, sure. Bado ligi yenyewe mpaka mwezi wa 9.
Yes, kwa leo.
Bwana, asante sana Pako ambaye umeweza kusimamia mchongo mzima wa sisi kung'ara na kupendeza kama hivi, mimi pamoja na Godlisten Muro. Lakini pia asante kwa wewe ambaye umetuvumilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unajua kumsikiliza mtu kuna kumsikiliza alafu kuna kumvumilia mtu. Sikute kwa mtu katuvumilia, yani lakini
Usiniambie. Of course katusikiliza.
kuna yule sasa anasikiliza lakini anasema da, unajua nimewavumilia sana. Kwa hiyo asante kwa wewe uliyetuvumilia na asante kwa wewe ambaye pia umetusikiliza na kututazama kwa makini. Naomba basi nikutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.